Kile kitabu cha Ayubu sura ya 22. Ayubu sura ya 22. Alafu tutaangalia ule mstari wa 28. Ayubu 22 mstari wa 28. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema, nawe utakusudia neno, nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwangaza utakuangazia njia zako. Mungu tusaidie. Biblia inasema nawe utakusudia neno, na hilo neno litathibitika kwako. Maana yake hilo neno litafanyika kwako. Biblia ya Kiswahili haijaongea vizuri. Labda nikupe tafsiri ya Kiingereza. Biblia ya Kiingereza, lile neno utakusudia neno limeandikwa you shall decree the word. Maana yake utatamka neno au utakiri neno. Hasa tukiondoa lile neno utakusudia, tukaweka neno kutamka, inasomeka hivi: nawe utalitamka neno na hilo neno litathibitika kwako. Kwa hiyo maneno unayoyatamka ndiyo yanayoamua aina ya maisha unayotakiwa kuwa nayo. Kufanikiwa kwako kimaisha hakutegemei uchumi ulionao. Kufanikiwa kwako kimaisha kunategemea maneno unayosema. Unaweza ukawa unaumwa, huo ugonjwa kukaa ndani yako au kuondoka ndani yako, unategemea kinywa kinasema nini. Unaweza kuwa unapita kwenye madeni na kila mtu anajua una madeni. Kuondoka kwenye madeni hakutegemei vyanzo vya kulipa madeni, kunategemea unasema nini kwenye kinywa chako. Kama unayaongea sana madeni, madeni yanakaa. Lakini kama unaongea unachotaka kukiona kwenye maisha yako, kile unachotaka kukiona ndicho kitakachotokea. Mnanielewa watu wa Mungu? Wakristo wengi sana nimekutana nao, unaweza kukutana wanaomba, wamevunja magonjwa, wameharibu, wamepasua, wakimaliza unaona wamekaa pembeni, wanajenga ile hali yao ya zamani, kwa sababu maneno ni roho na maneno sio vitu vya kawaida. Kile unachotamka ndicho kitakachokuwa, kwa kuwa imeandikwa, utakusudia neno na hilo neno ndilo litakalotokea. Ukitaka kujua pamoja na kwamba umefanyika mfalme, kwamba maisha yako ya kifalme yatakuwaje, angalia maneno yako yakoje. Ukiona wakati wote unaongea tu udhaifu, unaongea tu mapito yako, unaongea tu hali unayopitia, fahamu ya kwamba hayo unayoyatamka ndiyo yatakayothibitika, ndiyo yatakayoonekana kwako. Na kama umechoka na maisha uliyo nayo, badilisha kinywa chako, acha kuyaongea hayo maneno, anza kusema ya baraka, anza kuongea ushindi, anza kuongea mafanikio, utatokea.